Habari yako? Ah, si dada. Samani kwanza.
Bila samani.
Tufahamiane, mimi kwa jina naitwa Kamugisha Angel, jina zuri sana.
Mimi naitwa Angel. Yeah. Asante.
Aise, nimekuona huko hivi nakula tizi.
Ndiyo, nilikuwa kwenye mazoezi.
Kwa kwenye mazoezi.
Hata wewe ukipenda vile vile tutaungana.
Eti?
Yeah.
Ah, na mimi naipenda hiyo.
Umependa eh?
Nimependa.
Ah.
Ila dada wewe ni mzuri. Nimevutiwa sana na wewe ulivyo dadangu.
Asante, nashukuru.
Eti?
Hata mimi nakupenda pia. Ila unajua nini? Yaani kwanza kilichokufanya wewe uvutiwe na mimi sijui ni nini.
Ah, jinsi ulivyo moyo tu umekupenda dada.
Nashukuru sana, unajua nimefurahi sana.
Unajua ukimpenda mtu sawa.
Maana sijawahi kutongozwa na mwanaume yoyote katika ulimwengu huu.
Kweli?
Na sijawahi kupendwa na mwanaume yoyote. Yaani nimefurahi sana. Leo hata uko poa.
Mtoto mzuri sana.
Eh?
Mguu bia nini?
Umedamshi.
Au sio?
Nimekupenda sana.
Sawa. Ndio maana nimekuita. Tuongee mawili matatu. Jinsi ulivyo kwa kweli, yani nimefurahi sana jinsi ambavyo ulivyo, umbo lako nini.
Haina shida, tutazidi kuwasiliana.
Haya, nitakupigia. Hamna shida.
Haya, poa.
Haya.
Bye.
Asante.
Ah, brother Kamugisha. Kamugisha. Shwari shwari.
Kwema.
Habari.
Kwema.
Naona
Mnaendeleaje?
soma mbaya. Kula bata nini?
Acha hizo bana.
Najua Suzana ndo kila kitu humu.
Au sio?
Eh.
Poa shemeji kaka.
Vipi mnatokezea wapi?
Tunataka kuangalia kampira.
Angalia mpira huko.
Kwenye mpira eti?
Ndio maana tulikuwa tunatoka hivi.
Nyie ni mashabiki wazuri eti? Sasa.
Ndio shemeji au?
Ah, si unajua.
Hivi
Nakubali brother.
Tambulishani?
mme wangu hao ni wakina nani? Mbona watambulishi?
Hawa ni rafiki zangu.
Oh. Nashukuru kuwafahamu.
Kwa ndo.
Sisi ndio shemeji yetu. Hivi mzee
Kwa mzee hakuna shida kwa sababu ndo naishi sasa hivi.
Alafu
Ndo nipo sasa hivi.
hongera sana bwana. Unajua nini?
Asante.
Yaani mimi hapa nimekukubali na nakupigia saluti.
Hivi mnaweza mkapata 1 2 3 humu ndani?
Mi kwangu hapana.
Hamna, ni kwamba tunawahi.
Oh.
Msijue mwenzangu.
Basi itakuwa siku nyingine.
Haya.
Jali.
Karibu nyumbani.
Baadaye.
Pongeza kwa mara nyingine.
Unajua nini? Mimi nasubiria subiria mambo ya fresh.
Hamna shida.
Acha kuzingua wewe, usijua tena mimi napenda sana kula.
Napendaga kula huyu.
Basi baadaye.
Eh?
Haya bwana.
Poa poa.
Haya. Karibu sana mpenzi wangu.
Asante.
Kwenye mandhari hii.
Yaani nimeenjoy na sikutegemea kama utanileta mazingira kama haya.
Suzana Hotel ni hoteli bora kabisa yenye mandhari mazuri ya kisasa na yenye mvuto. Inapatikana Muleba mjini, nyuma ya stendi kuu. Inatoa huduma mbalimbali kama vile vyumba vizuri kabisa vya kulala, chakula, vinywaji, huduma ya ukumbi wa mikutano, harusi, kitchen party, send off, sherehe mbalimbali na sehemu nzuri kabisa za kupumzika ukiwa na mwenza wako, ndugu, jamaa na rafiki. Kumbuka, kuna parking nzuri na ya kisasa kabisa kwa ajili ya usafiri wako. Na unapokuwa kwenye hoteli hii, tunakuhakikishia usalama wako, mali zako kwa masaa 24. Wakazi wa wilaya ya Muleba na mikoa yote Tanzania, wasiliana nasi kwa simu namba 0622 96 24 51 ili upate huduma safi ndani ya Suzana Hoteli. Nyote mnakaribishwa.
Eti.
Kumbe unanipenda, nimeamini.
Kwa mtu unayempenda lazima ufanye hivyo.
Yaani nashukuru sana, sana tena sana. Yaani nimepapenda
Kama ulishawahi kusikia Suzana Hoteli Muleba, ndio hii hapa. Yenye mandhari nzuri, kila kitu kiko humu. Nimeona kwamba nikulete hapa mpenzi wangu, iwe kumbukumbu ya maisha yetu.
sana. Yaani nashukuru sana, nimepapenda sana.
Umefurahi? Eti.
Yaani asante.
Haya, kunywa tena kidogo.
Asante. Wewe mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Hebu njoo. Mambo gani haya? Nakuuliza nijibu mambo gani haya?
Hivi
Yaani humu ndani, yaani angalia maji. Yaani kidogo nilambe mweleka hapa. Yaani nyumba imejaa maji namna hii na huku upo kweli?
unajua mimi nimefanya usafi kabisa hii nyumba nzima.
Kwa najifanya na wewe hujui.
Nishakwambia babako huyu hapa ndiye ameshinda humu ndani. Kwani unanifokea wakati unajua baba yako huyu huyu mwenyewe ndiye amechafua hapa?
Mzee. Yaani uchafu huu, yaani sijui ni mikojo, sijui ni nini, naona hata kuna hata na mchanga. Kidogo nilambe mweleka hapa.
Yesu kakojoa, sio alikuwa anakunywa chai, sio nini.
Hii ni nyumba yangu.
Yaani maji haya haya haya. Mzee mzima kabisa, mtu mzima kabisa unakaa kwenye maji kama mtoto hivi. Ungetafuta kule nani tambao ukadekideki humu ndani pakawa vizuri. Na unakaa hapo na soma soma nini sasa ili uelewe nini?
Mimi sio mfanyakazi. Mimi sio mfanyakazi.
Kwa hiyo
Hii ni nyumba yangu.
Unamsikia majibu yake? Unamsikia?
mzee, hayo sio majibu. Kwa hiyo yani kwa hiyo umependa nini hapa sasa?
Anastahili kabisa kukaa kwenye banda la kuku na sio msebleni. Jenge kuwa ni wageni.
Hivi mzee ukoje mzee? Faida gani hii sasa? Ha? Labda umependezwa na nini kukaa kwenye sehemu kama hii? Mkoje nyie? Kama ndivyo hata mzee wewe ufai kabisa.
Hey. Aha. Nakwambia hivi. Si umefanya ujinga huu? Subiri. Sasa unapaswa kudeki. Unapaswa kudeki baba.
Sideki.
Utadeki.
Sideki.
Umekuja kufanya nini huku? Si nikwambia unakaa kwenye banda la kuku.
Hapa kwangu. Ni nyumba yangu.
Wewe ni nyumba yako eti? Baba, kuanzia leo sitaji kukuona humu ndani.
Sideki, sideki.
Unanisikia?
Ni nyumba yangu.
Nakwambia sitaki kukuona humu ndani. Toka nje. Nyanyuka. Nyanyuka baba. Unastahili kukaa nje. Nimekwambia mara nyingi lakini usikii. Haya, toka. Toka baba. Pita hapa. Pita. Baba hii. Nishakwambia wewe unakaa hapa. Unielewi eh?
Lakini nyumba yangu ile.
Baba kaa hapo. Kaa hapo. Tangia leo pakulala humu. Unanisikia? Unanisikia baba?
Lakini nyumba yangu ile.
Sikiliza, ustahili kukaa mle ndani. Ukikaa mle ndani unapachafua. Je, ingekuwa ni wageni wamekuja huku? Eh?
We, tunamuogopa mama yako.
Yaani wewe unakalia huko ndani wakati mimi nishakuzuia. Yaani ukienda vizuri na mimi, naona tutafanikiwa kabisa.
Tunamuogopa mama yako.
Yaani nitakupenda tena zaidi. Ukiwa unakaa kwenye banda lako na kuja unakaa hapa sehemu ambayo nimekuandalia. Mbona ni sehemu nzuri tu ya kuweza kuunga upepo.
Umenikuta humu humu. Ni nyumba yangu. Yule ni mtoto wangu. Sasa unanifukuza niende wapi?
Inawezekana wewe baba ndo unaleta nuksi humu ndani. Wewe ndo unabeba madhambi yote humu ndani. Nashinda kukuelewa. Unaamua kuchafua mpaka nyumba. Yaani najuta kabisa kuolewa na mwanaume kama yule akiwa na baba mkwe kama wewe.
Mwanangu, natafuta laana. Unatafuta laana na itakupata.
Laana unayo wewe andaye.
Hata mtoto wangu umemgeuza, anijali. Wewe ni mke gani sasa?
Hey, umeliona hilo? Umeliona hilo?
Litajulikana.
We babu vipi wewe? Eh? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Naona umenipanda kichwani. Sasa utaona moto wangu ni nini. Usinitilie nuksi hapa.
Ila mama kwa kweli mimi simuelewi.
Huyo sijui vipi.
Hivi Mungu, hivi mama atamwambia nini Mungu? Hivi hukumu yake itakuwa ni nini?
Sasa wewe sijui nikupeleke wapi. Unamnyima chakula, Sijui nilale kwenye mbuzi, sijui nifanye nini. Ah, hii dunia
Iko hivi babu, utakula labda kama kulala kwa mbuzi sina lolote, ila utakula.
kitoke wapi?
Yaani mimi utakula babu yangu, yaani utakula. Mimi najua manufaa yako. Nitaenda kwa mjomba. Ikiwa ananipatia chakula nitakuwa nakuletea babu, yaani siwezi nikakusahau.
Huyu mwanamke sijui alimtoa wapi, lakini nilimkataza usioe mwanamke huyu, akasema nitamuoa.
Yaani mama, mimi simuelewi kabisa, yaani simuelewi, simuelewi.
Sasa
Sasa alifanya nini? Ni mke gani huyu?
Babu, haya yote ni mapito. Tunapita tu hapa duniani.
Kweli ni mapito Evelyn, lakini yaani babu ameshahangaika, yaani babu anahangaika, mimi nahangaika.
yawe mapito, lakini nimehangaika.
Hatuna hata kupumua, yaani hatupumui kabisa.
Sasa hata mjukuu wangu nimpeleke wapi? Hata akiwa kwa mjomba litamfuata ili baba sijui nili.
Vumilia tu babu. Pole babu.
Asante,
Babu pole.
asante, lakini Mungu yupo.
Justa! Justa!
Abena.
He, ulikuwa unalia unatoa machozi?
Nilikuwa pale mama, nimepumzika zangu, nimekaa hapo.
Na wenzia gurupu linatoka wapi? Kuna msaada leo ni Ijumaa. Nakuuliza Justa. Sasa ukitaka kutoka hapo wewe na babu yako mkaongozana, nije nikuone. Hole wako. Ndani huko. Kimbia. Pumbavu.
Kama nini? Kama nini eti? Nini
Vipi Evelina, nini? Mbona mmekuja na hema? Kuna shida gani?
Iko hivi. Tulikuwa tumeenda kumtembelea rafiki yetu Justa. Sijui ni mama yake, sijui ni mama yake wa kambo, sijui ni mama mdogo yake.
Yule mama yake wa kambo yule.
Amemtukana babu. Acha wewe. Tulikuwa tunapiga stori na babu yake. Sasa mama yake akaita. Baada ya kuita ile sauti mwanangu.
Ana sauti balaa yule mama, namuelewa vizuri.
Usingeweza kuvumilia. Sisi hatujavumilia, tumekimbia kila mtu njia yake.
Yaani dada, ungeweza kusikia ile sauti yake. Mbona na wewe utakimbia mwenyewe?
Sasa alivyoita tu just sasa tutakufanya.
Subiri. Subiri.
Twende sasa tutamfuata yule mama. Tusikie anaongea.
Wewe mimi siendi.
Wewe itakuwa ni sauti ya kuogopesha tu na sauti.
Fata nyie nendeni
Utamfuata.
Tena kweli.
mimi siendi kabisa.
Wewe unaona wanatoka wanakimbia.
Yule mama ana sauti mbaya. Alivyoita tu. Tukakimbia.
Lakini hii ni weekend. Bora tukaendelea na shughuli zetu. Haya ni matatizo yanapita.
Sawa, itakuwa weekend sawa, tutaenda kwa Ndio, najua.
Tutakuja tukapigwa magumu wewe.
Mimi naungana naye huyu. Yaani wewe unajua wewe unapendaga kuparamia vitu. Wewe nenda.
Jamani.
Kumbe uko hapa? Eh? Njoo hapa. Hivyo umekuwaje? Yaani mimi muda wote nakutafuta kumbe uko hapo umejibanza tu. Mtoto likoje? Pumbavu. Sasa sikia nikwambie, kuanzia sasa hivi njoo hapa utengeneze dagaa. Yaani wakauke kuanzia sasa hivi, hakuna kutoka hapa. Inama hapo kwa pumbavu.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri.
Mizigo umepeleka? Nilikuachia ili umpelekee mama.
Ndio.
Umempelekea?
Ndio.
Mbona taarifa zinakuja anasema kwamba hujafikisha mzigo ule?
Baba, nimempelekea mama.
Hivi wewe. Hivi wewe mtoto, hivi una akili? Unadanganya mimi babako mimi?
Baba, nimeipeleka ile mizigo.
Hivi anayekutia kiburi zaidi nani?
Hapana baba.
Umempelekea wewe unasema ukweli kabisa?
Ndio baba, nimempelekea mama.
Unajua hivi wewe. Njoo. Hivi wewe mtoto hivi unanielewa?
Baba, naomba nisamehe.
Nifanyaje? Njoo utaniambia leo.
Nisamehe baba. Baba.
Njoo nikusamee nini? Damu. Baba.
Wacha, wacha, wacha. Sasa huyu mtoto.
Ah, kumbe baba ndo unamkingia mtoto kifua.
Ogwo mwana nakulemire abairo.
Ah, nakuuliza baba. Hivi ndo wewe unamtia kiburi?
Huyu sio boy, sio kuhangaisha.
Aha. Kumbe nimegundua tatizo. Ndio maana mtoto anisikilizi baba.
Kwani huyu mfanyakazi apige deki
Sikiliza nikwambie baba, nimempa mizigo yangu ili aipeleke kwa mama yake, hajaipeleka.
mizigo gani? Wewe na mke wako mna matatizo. Mna matatizo.
Baba sio hivyo.
Mna matatizo.
Kwani baba, mimi nina matatizo.
Huyu ni mtoto wako, ni mtoto wako.
Namtuma mtoto wangu hajafikisha kile nilichomtuma nilichompa ili akifikisha nyumbani. Alafu nasema kwamba nina matatizo mimi.
Wewe una matatizo. Una matatizo hata kwa nifukuza nyumbani. Choka wewe ina kyobayiriwe mwana.
Sio hivyo baba, mimi nakushangaa kuona wewe uko hivyo.
Yaani naiwe na mkazi wawe. Timuli
Sio hivyo baba, nakushangaa sana mimi.
ni mwambingo munju omwana ni mwogo nobinga no buli kiro naja nyanja nashitura mizigo naleta iwe so otonziri wote.
Yaani mimi namtuma mtoto alafu kama kawaida sasa mtoto asipofanya kazi anaweza kula, asiyefanya kazi na asile. Huyu ni mtoto wangu, imebidi nimtume alete chakula kiwemo ndani.
Nimejenga mimi mwenyewe kila kitu, wewe hujaleta chochote humu ndani, vyombo vyote ni vyangu.
Ngoja nikwambie hata maneno unayoniambia.
Na huyu mnamkataza asiniletee chakula akiweka kwenye sahani mnamwaga.
Baba unasema kweli? Unasema kweli? Unasema kweli baba?
Huyu anaweza kubeba kilo 50. Mke wako anakuendesha, sijui anakupa nini, unakubali hivyo hivyo.
Yaani baba.
Chonka hivyo mwana. Iwe mwana unalera nkano kanga.
Baba nakushangaa.
Mimi nakwambia mke wako afanye kazi, huyu ni mtoto mdogo, mjukuu wangu.
Tena unavyoniambia mimi baba haviingii hata kichwani. Unavyoniambia baba haviingii kichwani. Na wewe unalia nini sasa?
Wewe wachana naye.
Unalia nini?
Mwache.
Unalia nini? Chini.
Iwe mwana.
Chini.
Iwe mwana wande. Nani omwana oyende omutera kumbinga omunju nkanyo kwa mbingire. Oma magezi oyinago kyonkayo.
Huyu mtoto baba usimtengenezee fikira mbaya kwa wazazi wake. Naona baba unamtengenezea fikira mbaya baba. Sasa hivi unadhani kesho na kesho kutwa atanielewa?
Mbona wewe unielewe? Unanipa chakula?
Nakupa, kwani unakula chakula cha nani? Ah. Yani kiujumla, yani kiujumla baba, yani unazingua kabisa.
Wewe umekwisha, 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 sijui nifanye nini.
Tena sikuelewi. Kama mtoto mwenyewe yuko hivi.
Pole, pole. Pole, pole. Huyu baba yako sio mzuri. Akiwa na mke wake, sijui anamuona ni nini.
Oh, baba ananinyanyapaa sana.
Sasa sijui nifanye nini. Pole sana, pole. Pole, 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 pole.
Nasikia mwanangu. Nasikia. Mimi ninaomba chukua nafasi hii, yani usiwe na wasiwasi sana. Mi nipo mjomba wako. Sawa?
Hapana mjomba. Yaani maisha ninayoyaishi kule kwa baba. Sijui. Na kama nikienda kule kwa baba nikarudi kwa siku ya leo, ndani ya siku mbili sitaonekana tena kwa baba, sitaonekana kwako, nitaenda mtaani.
Basi mi ninaomba, yani usifikirie hilo. Usifikirie kuingia katika masuala ya mtaani.
Nimechoka.
Sasa ninaomba tufanye hivi. Unasikia mwanangu? Nasikia.
Yes.
Ninaomba ufanye hivi. Nenda kwanza upate chakula, sawa? Alafu nikirudi tutayajenga zaidi, sawa? We nenda upate chakula kwanza.
Sawa mjomba.
Sawa. Nitalifanyia kazi, sawa?
Hivi wewe ukiumia unajiangalia kwanza au ujiangalie? Ukiumia mkononi kama hapa, unajiangalia kwanza au ujiangalie?
Unajiangalia.
Kwa hiyo mtoto anaenda kula chakula, mwili wako hujaona anafananaje. Mtoto hadi unahesabu mbavu.
Lakini wewe umemwambia tu nenda ukale chakula.
Basi mimi, mke wangu, mimi ninaomba unisamehe. Sawa? Ninajua kwamba una upendo wa dhati.
Ndio maana namtetea sana huyo mtoto asinyanyasike kufikia hatua hii aliyokuwa nayo.
Sasa
La kufanya wewe ungelimwangalia kwanza mme wangu. Unaweza ukamwambia mtoto kwanza nenda ukapate chakula, haujui ana maumivu gani. Ukimkuta amegaragara pale.
sawa, mimi ninaomba uelewe hilo. Sasa mimi ninachokiomba, mimi ninaomba unipe nafasi ili nitalifanyia kazi, sawa? Nitalifanyia kazi, ila cha msingi ninaomba usinilaumu sana, sawa? Hii inahitaji busara ya hali ya juu. Mimi siwezi nikakurupuka nikatoka hapa eti naenda kwa shemeji yangu eti ninamwambia nipatie mtoto. Sawa, ni mtoto wa marehemu dada yangu. Sawa, mimi sina mamlaka yoyote.
Lakini ungelimwangalia kwanza mtoto.
Sawa, nasikia mke wangu.
Yule ni mtoto wetu lakini.
Ni kweli.
Mme wangu, yule mtoto anahitaji kumfariji.
Ndio. Sawa, sawa. Mimi ninaomba hilo tulijue. Sawa eh?
Yule ni mtoto wetu lakini.
Sawa. Sasa mimi ninaomba unipe nafasi. Cha kufanya mimi nitakachokifanya, ngoja kwanza niende kwenye shughuli zangu, nikirudi wewe nenda ukampatie chakula, nikirudi tutayajenga. Sawa?
Sawa mume wangu, usichelewe.
Okay. Haya.
Haya mme wangu.
Haya, bye.
Haya.
Haya, basi mpatie chakula.
Nitampatia tu.
Eti.
Ngoja niende kumwangalia na hali yake alivyo.
Sawa.
Sawa.
Ila mweke katika hali nzuri.
Kawaida tu usijali. Usichelewe mume wangu.
Haya.
Haya.
Babu kula.
Umetoa wapi?
Jikoni kula baba, haraka haraka mama nahisi.
Mwana wa ng'ombe chao kuteile.
Hapana kula, nahisi hayupo mama. Kula, kula haraka haraka.
Lakini umepewa na nani?
Kula. Kababu kula.
Nakula.
Babu kula haraka.
Njoo. Nani kampa huyo mzee chakula? Eh? Unajua kulea eti? Unajua kulea? Sogea hapa. Unajua kulea? We mzee, unapenda kula eti? Eh? Leta. Si unapenda kula? Nikulishe baba. Eh? Unakula tu, unakula tu juu chakula kinapotoka. Ngoja nikuonjee kwanza usikie. Kitamu hicho. Mm. Kula! Kula baba, nakulisha. Kula sasa. Ah.
Kula mwenyewe. Sio umetaka.
Mm. Kitamu. Mm. Kula. He? Mwah. Shika. Alafu wewe, kuanzia leo sitaki kumwona huyu babu anakula. Sihitaji kukuona babu unakula. Unastahili kukaa hapa, sio kula. Unanisikia? Na wewe Ole wako uje ubebe tena chakula. Unanielewa we mshenzi? Akili wewe? Nakuuliza una akili? Eh?
So mwache.
Kula sasa, haya kula. Kula, si umekuja kula na babu ya kula. Shenzi sana wewe. Mpatie chakula hicho, mpatie babu yako. Si unajua kumpatia, mpatie sasa. Usinikodolee mimi macho mimi. Haya mpe, mpe babu tuone, mpe sasa. Astahili kula huyu. Hebu nitolee nuksi hapa.
Hii ni hatari.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day.
Basi basi hayo yamepita, lakini yatakuisha. Kuna mwisho, mwisho wake utajulikana. Sawa.
Sawa baba.
Kushukuru kwa upendo wako, unanipenda, lakini Mungu yupo, tazidi kumwombea.
Sawa baba.
Justa!
Abe mama.
Uko wapi?
Niko hapa.
He? Unaenda wapi?
Shule.
Unaenda shuleni? Nilikwambiaje? Eh? Hivi una akili we Justa? Si nilikwambia hakuna kwenda shule? Unapaswa kufuata sheria za hapa. Sana jichukulia madaraka, unasikia?
Ndio.
Nilikwambia hakuna kwenda shule, kwani ambao wasomi sio binadamu? Alafu shule yako sina manufaa nayo. Unasikia we Justa?
Ndio mama.
Alafu sikia, wangapi wako mtaani hawana kazi na walishasoma. Wao unasumbuka na nini ati kwenda darasani? Nishakuzuia ujinga huo, pumbavu. Unapaswa kwenda ziwani kufuata samaki afu ukazileta hapa. Unanisikia wewe?
Ndio mama.
Kuanzia sasa, naomba ukavae hizo uniform. Pumbavu, nenda huko. Afu uje uchelewe uje unione. Pumbavu. Sinikodolee mimacho hiyo. Hebu nenda huko.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no
Uwe makini, sawa? Yaani mzigo wa mtu usipotee, sawa?
Eh.
Kila kitu kiweke kwenye orodha, sawa?
Nitajaza.
Eti hapo sawa. Brother. Vipi? Mimi nilikuwa najua kwamba utachelewa kufika leo.
Unachukua bidhaa vyako, si ndio hivyo?
Unajua mizigo ya ukikabidhiwa mizigo ya watu bana, najua wateja ni wafalme, sawa?
Mimi naenda nyumbani. Hivi siku hizi Justa asomi.
Justa wakati alitakiwa amkie shuleni.
Ah, nimemkutana sasa hivi kule, anaelekea Ruanga sio anapata samaki.
Samaki.
Eh.
Yaani una maana kwamba leo ameshindwa kwenda shuleni?
Nimemkutana pale mimi sasa hivi nakuja.
Lakini mwanangu, si nilikwambia?
Nakuja Justa.
Nilikwambia. Nilijaribu kukupa picha ile.
Oh, Justa.
Nilikuelezea nikasema siku hizi Justa asomi. Matokeo ndo haya hapo yanayokuja.
Sasa yaani muda huu ulipokuwa unakuja hapa ndio umemkutana?
Nimekwambia muda huu, nimekuja na pikipiki, nimemkutana kule wakati mimi nakuja.
Mke wangu, naomba ufuatilie maelekezo ambayo nimekupatia. Kila mzigo, naomba kila mzigo uende katika sehemu ambapo inatakiwa, sawa?
Nitafuatilia mama. Sawa.
Brother, ngoja kwanza nimfuatilie.
Poa.
Si ni kule kule wanapouza samaki kule?
Pale pale Ruanga penyewe.
Haya, haina shida.
Dada. Usijali basi.
Sawa.
Poa.
Haya.
Wewe Justa, unatoka wapi huko?
Yes. Natoka pale ziwani.
Ziwani kufanya nini? Si ni muda wa kwenda shuleni sasa hivi?
Ndio mama alikuwa ameniagiza nipate samaki.
Anakuagiza ajui kwamba kuna maana ya kwenda shuleni?
Amenikataza.
Rudisha samaki. Yaani wewe ndio unaweza kubeba mzigo kama huu? Hivi? Karibia kilo 50. Wewe mtoto ukoje? Na mwingine huo unajua kwamba una haki yako ya kwenda shuleni, unasikia? Siku nyingine nikikuta hujaenda shule, utakuja kunielewa. Muda mwingine huo unakuwa yani usiwe unajifanya kama mtoto ambaye haelewi, unasikia? Unasikia? Baba naomba usimame kidogo. Unasikia? Mimi bado nafanya mambo yangu hapa, sawa? Ninaomba huyu uende naye, nasikia? Mpeleke nyumbani huyu. Sawa? Nenda. Mpeleke vizuri eh? Haya. Nimesema nikukute nyumbani. Nije nionane na baba yako.
Yaani niwaambie rafiki zangu, yani maisha ya hapa kwa kweli mimi yamenishinda, sijui kama hata maisha ya shule nitayaweza.
Kwa nini mwenzangu?
Yaani ninavyofanyiwa grades, hata kama ni wewe, sijui kama utasoma kabisa.
Sikia nikwambie Justa. Sisi tuko tayari kusaidia kwa lolote lile. Tutakuwa tunajifunza shuleni, tunahakikisha kwamba mwalimu anachokufundisha tunaelewa, sijali kuhusu hilo. Tutakusaidia, ni sisi tuko tayari, si ndio?
Ndiyo, tena sikate tamaa. Asante kwa ushauri wenu, lakini mathematics vipi, mnaendeleaje?
Sio leo tumepotea na nini tujifunza. Tumejifunza habari za Instagram statistics.
Hapa tunaona required to draw a histogram and use it to estimate the mode.
Unaona hapa?
Yanaendaje?
Unaona hapa? Kabla hujaanza kusolve maswali, kwanza unachora hivi. Unaona kama hivi tulivyochora? Ehe.
Wewe ndo mwalimu? Nakuuliza, wewe ndo mwalimu umekuja kuwafundisha wote hawa? Nijibu wewe. Ila kilichokuleta hapa, hebu amkeni hapa, mnafanya nini? Waone kwanza. Shule mmehamishia hapa, si ndio? Naongea na wewe, njoo hapa. Hivi wewe Justa una wazimu eti? Hivi naona akili yako siku hizi haifanyi kazi.
Hapana.
Umegeuka kuwa chizi, si ndio?
Hapana.
Umegeuka kuwa chizi. Kwa nini Hizi mshenzi mkubwa wewe. Ai! Pumbavu. Umenichosha humu ndani wewe.
Mtu mzima hata haya huna. Yaani unabishana na huyu mtoto. Hey! Unataka kuniangalia vizuri nigeuke? Bado? Mimi ndo nayeongea mama. Mbona una roho mbaya kiasi hiki? Mtoto wa wifi yangu, chakula umpi, kulala analala popote, unamfanyisha kazi tangia asubuhi mpaka jioni, wewe unanenepa tu unavimba, unakula ngano? Eh? Hivi wewe mama, nishawahi kujifungua wewe? Unajua uchungu wa mtoto? Unaujua? Uje unikodolee macho. Mtoto ameshanyanyasika vya kutosha, hata ukimvua sasa hivi mbavu unahesabu. Wewe upo tu unavimbiana tu. Unakula, unakunywa, mtoto wa mtu haumjali. Alafu unasema mme wangu, mme wangu, mme wake, na wakati unamnyanyasia mtoto wake. Yaani nikwambie kitu. Hacheni sisi tunayojua uchungu wa mtoto, mtoto naenda naye. Wewe ambao hujui uchungu wa mtoto, kaa huko huko, hata leba hujui wewe. Haufai hata kuzaa wewe.
Umemaliza binti? Jino moja mswaki wa nini?
Haufai hata kuzaa.
Nakuuliza jino moja mswaki wa nini?
Yawezekana we na mimba ulikuwa unatoa tu unatupa jalalani.
Eh? Sikiliza, siku zote mtu mfupi anaga akili.
We mrefu una faida gani?
Sasa wewe naona umeanza kunipanda kichwani.
Kwa kuwa we mrefu ndo maana una roho mbaya.
Eh? Wanatafuna mwenzio unameza.
We damu ya kunguni.
Umenivalia njuga, si ndio? Unalipi wewe?
Hadi sisi tulikuwa tumemletea Justa notes pale. Akatukuta hapa tukiwa tunamwelekeza tulivyojifunza shuleni, akafika anatunyang'anya madaftari. Hadi sisi tumeshangaa.
Kwa hiyo hebu kwenda zako huko.
Au kusoma, ujue hata elimu ni ina maana gani wewe.
Pumbavu. Mimi sijui kusoma.
Au kusoma.
Nitakutengeneza, nitakufanya sisimizi wewe, ni kidogo kwangu.
Ndo maana mtoto namharibia elimu yake. Alafu unakuja kusema kusoma.
Mama mchawi wewe. Mama mchawi wewe. Mama mchawi wewe. Mama nisamehe.
Ukirudia tena Justa kufanya upuuzi wako na ushenzi wako uliofanya hapa leo, nitakufanya kama nilivyofanya wenzio. Pumbavu!
Unajua brother, japokuwa tuko hapa, mimi naogopa hata kufika hapa mlangoni. Unajua sababu ni nini? Eh?
Sijui
Mke wako. Yaani mke wako kabisa.
amekuwaje mke wangu.
Hivi ina maana unataka kuniambia mke wako hujui mambo anayoyafanya?
Sijawaelewa mnachokisema hapa.
Yaani ngoja nikwambie, hata hii nyumba yenyewe naogopa hata kuingia ndani.
Sijui mnazungumza nini. Kwa nini?
Hata jamii nzima imeshatambua mambo anayofanya mke wako.
Unajua sijawaelewa, yani ni kama vile bado niko gizani.
Hivi labda nikuulize.
Mnamaanisha nini labda kusema hivyo?
Hivi kwanza shemeji yuko wapi?
Shemeji yenu ametoka hapa sasa hivi. Muda si mrefu ametoka.
Angalia.
Mwache, ngoja nini? Unajua nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mke wako maswala ambayo anayafanya sio kabisa.
Kivipi labda kivipi?
Sio yaani mke wako ndio kumfukuza babako kabisa kukaa kule pembeni kwenye banda la kuku.
Unasemaje?
Anamnyanyasa mtoto, sio ashakupaga madawa.
Ngoja niwaambie.
Ninachotaka kukuambia brother, jaribu kubadilika. Naona kama mke wako amekubadilisha. Sasa tu nikwambie bayana wewe ili uweze kunielewa.
Sikuelewi unachokisema.
Unaona?
Ngoja niwaambie. Wewe kama mmeletwa na umbea hapa, tawanyika.
Sikiza. Brother kamgisa.
Tawanyika bwana.
Subiri kwanza.
Ninachokizungumza.
Alafu sikiza ngombe kitu kimoja, sawa? Yaani mke wako anakupanda kichwani. Ndio maana anamfukuza babako humu ndani, anaenda kukaa pale.
Hebu toka bwana, toka toka.
Eti analala kwenye banda la kuku. Huo ni ujinga.
Brother, mimi nakushangaa.
Na wewe ni mjinga, ashakupanda hata kichwani.
Toka.
Sawa? Kumbuka yule ni babako na ni mlezi.
Naomba toka.
Kumbuka jamii yetu iliyotuzunguka hapa.
Toka hapa.
Unaona? Itakuchukuliaje wewe? Babako amefukuzwa ndani, mtoto ndo hivyo.
Mke wako kishapanda kichwani, aende shule.
Nasema toka hapa. Toka hapa. Toka hapa, mnachokisema kiniingii kichwani bwana, toka. Nimetoka huko, mmeleta umbea hapa kwangu kabisa.
Acha kuvunga wewe, acha kuvunga.
Hayawahusu sasa.
Acha kuvunga, unavunga nini sasa?
Hayawahusu.
Sikiliza.
Kwani yanawahusu mimi?
Yasingekuwa yatuhusu, wala tusingekuwa hata hapa.
Ipo siku utamkumbuka baba yako na utamlilia. Utampigia hata magoti, wewe subiri. Wewe unajifanya wewe gangu. Subiri, ipo siku.
Wewe si una mke?
Maswala ya mke wangu mimi hayakuhusu.
Ah, wewe si una mke? Wewe si una mke?
Wewe vipi?
Basi nenda ukarekebishe mke wako. Na wewe hivyo hivyo.
Sikiliza, kama nina mke sawa ninaye. Mambo yangu na familia yangu.
Mambo yangu yaache yalivyo, nasema yani mambo yangu yaache yalivyo.
Hebu nisikilize sasa.
Halafu mke wako nadhani kama anatumia mambo ya kishirikina kabisa. Yaani mke wako ndo kumfukuza babako kukaa kule kwenye mada ya kuku. Mtoto wako ndo aonekani. Wewe ni mjinga kabisa.
Sasa
Hey, unajua laana za wazazi wewe.
hivi ngoja nikuulize. Unalala kwenye manyumba ya watu eti?
Unajua laana za wazazi.
Lala
Hao wajinga wameenda wapi hawa? Si nilikuwa na Muro hapa na rafiki yake yule sijui nani Jamali.
Mume wangu, kwani ulikuwa hujaniona?
Hapana mke wangu.
Niko hapa.
Hao watu nilikuwa nao hapa.
Wameenda wapi?
Nilikuwa nao hapa na mimi nashangaa sijui wameenda wapi, wamewekewa wapi. Jinsi walivyoenda ndio maana umekuta nashangaa najiuliza hivi Muro na rafiki yake yule Jamali wameenda wapi? Ndio maana ukakuta naangalia huku naangalia kuna shangaa.
Kumbe mume wangu unanipenda. Maana nilisikia wananiongelea. Lakini wewe kuniongelea hata ukawa unanitetea mume wangu.
Eti.
Kumbe una busara, nimeamini kwamba unanipenda baby.
Kwa sababu nami nimeshangaa umbea, yani umbea wanaleta maneno ya ajabu. Twende mke wangu.
Haya mume wangu, haina shida. Nani kakwambia kufua hizi nguo? Na mvua hii? Hivyo mtoto unaelewa? Halafu hizi nguo ni za nani? Amsha kwanza. Unashindwa kunifulia nguo zangu, naenda kufulia babu yako nguo. Una akili wewe?
Naomba nisamehe.
Una akili nakuuliza? Una akili? Unashindwa kunifulia mimi nguo, unaenda kumfulia babu yako ili akusaidie nini? Anakulisha humu ndani, anakulisha. Sabuni umetoa wapi? Nakuuliza, sabuni umetoa wapi? Mimi naenda dukani nanunua sabuni. Baada ya kunifulia nguo mimi unamfulia babu yako nguo? Zinakutosha wewe Justa? Nijibu, zinakutosha? Zinakutosha? Nilikwambia hivi, ufate kile nitakachokuwa nakwambia. Unanielewa? Kwani uelewi wewe? Mvua yote hii unang'ang'ana tu kumfulia babu yako nguo. Nguo gani sasa hizi? Hivi wewe mtoto ukoje wewe pumbavu? Usinikodolee mimachi yako hapa. Nilishakwambia, sikiliza ninachokwambia. Sio wachukue amri zako unazozifahamu wewe. Sitaki kuona hapo. Umenielewa? Ondoka hapo mara moja. Nilishakupa kazi lakini hutaki kuisikia. Kazi yako ijui.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope.
Day. Eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day. Eji m akwa mere nri. Alili egbue m, alili egbue m. Onye ga-agwara m nna m okwu? Who will talk to my father?
Hivi mama, unanipeleka wapi?
We tena funga mdomo wako.
Unanipeleka wapi?
Unanijua? Sikia, usirudie tena kuniuliza uchafu huo. Unanisikia wewe? Sasa funga domo lako na unifuate ninapotaka kupeleka. Unasikia? Naenda kusurprise. Unasikia? Sasa ole wako nije nikusikia umenyanyua hicho kimdomo. Kimya! Nitakapokupeleka ndo huko huko.
Nini tena? Nini tena? Nini tena? Nini? Tulia kwanza. Eh? Nini? Kulikoni? Eh? Kulikoni?
Mtoto. Mi changamoto nimeiona. Hivi ni mara ya kwanza kuambia mtoto ananyanyasika?
Sawa, hata kama ananyanyasika, lakini yuko kwa baba yake.
Si unajua anaishi na mama yake wa kambo?
Sasa unadhania kwamba mimi ndo ninafurahia kwa kweli mtoto
Mara ngapi nakwambia? Unampenda umpende?
nampenda.
Ulie usilie, tuende kumwokoa mtoto.
Hivi mama, unanipeleka wapi?
We, hebu nisikilize kwanza.
Niache.
Nikuache? Nisikilize kwanza. Naomba ukuwe makini na mimi. Nili nitakachokuambia unielewe. Unanisikia? Naweza nikakufanya kila kitu ninachojisikia kukifanya. Nisikilize kwa makini. Eh? Au sivyo naweza nikakupasua sasa hivi. Funga domo lako nije nikusikie. Nitakunyonga mimi.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day. Eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day. Eji m akwa mere nri.
Wacha wapi? Eh? Atakuwa amemwacha wapi? Weka nyuma. Joko! Atakuwa amemzika hapa. Huu ni ushirikina huu. Njoo! Njoo. Njoo huko. Wewe shika fimbo hiyo. Shika fimbo hiyo. Huyu hapa. Yuko wapi? Huyu hapa. Kaa nyuma. Toka huko. Toka. Vuta, vuta. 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 Vuta mpeleke. Peleka. Tulia. Uncle! Uncle, wake up! Uncle! Uncle, wake up! Uncle!
Pepe mtoto.
Uncle, please! Don't die! Uncle! Uncle! Uncle!
Mjomba.
Bado yuko hai mwanangu.
Eh?
Bado yuko hai.
Ndio. Uncle, please!
Mjomba, kwani nimekufa?
No, no, utapona. Utapona. Utapona mwanangu. Utapona. Tabati! Kamkisha!
Halo?
Kamkisha!
Halo?
Toka nje! Toka nje!
Nini?
Ni mambo gani nilikuwa nakwambia? Mambo gani nilikuwa nakwambia? Nakuuliza ni mambo gani nilikuwa nakwambia? Nakuuliza, huyu ni mwanangu huyu. Huyu ni mtoto wa dada yangu huyu. Hawezi kufanya mnyama. Unasikia? Huyu ni mtu wa kuzikwa akiwa angali hai. Unachekelea chekelea kabisa, unapata shetani huyo mke wako. Unajifanya kama una mke kumbe una shetani. Kumbe ndo maana unamnyanyasa hata baba yako huyu hapa. Unashinda hata kumsaidia. Mzee, huyu ni mjukuu wako, amezikwa akiwa hai na huyu mkamwana wako huyu. Huyu hapa. Yaani mtoto anafikiwa. Nakwambiaje mzee, hili jambo ambalo nimejionea. Anatumia na masuala ya ushirikina. Wewe unamfukia mtoto mpaka unamwachia mnyama wa ajabu. Wewe shemeji, ukiendelea kufuatia huyu mtoto, vyombo vya sheria vitahusika.
Mtoto wangu nilikwambia.
Nasikia? Kuanzia leo huyu namzaa mwenyewe.
Karibu.
Asante. Kama nilivyokuelezea, huyu binti bana huyu alipata changamoto.
Sawa. Okay. Yeah.
Alifukiwa ndani ya shimo, lakini bahati nzuri tulimnusuru tukamkimbiza hospitalini.
Sawa sawa.
Sasa wametuandikia, ndo walivyotueleza kwamba hizo dawa walizotueleza hapo tukaamua tuje tuzipate mazingira haya.
Sawa.
Hapa naangalia kuna dawa kaandikiwa ambazo naona kaandikiwa diclofenac, nadhani kwa ajili ya maumivu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kaandikia dawa amoxicillin, nadhani kwa ajili ya infection ambazo amezipata kutokana na ule mbanano ambao alikuwa Chini.
Sawa sawa. Anko, mwelezee kama una
Kama kuna sehemu nasikia kwamba unaumia, unaweza ukasema kwamba sehemu hii nasikia maumivu, unaweza sema.
Amna, labda miguu ndio ilipata ganzi na kifua.
Miguu ilipata ganzi. Okay, lakini sasa hivi afadhali kidogo.
Afadhali natembea ila miguu ina ganzi, hasa kwenye magoti.
Kutokana na hiyo hali aliyoeleza kuwa miguu inakufa gazi, pia tutampa dawa za kusapoti mifupa ambayo tutampa dawa Neurobion ili aweze kukaa vizuri, maana mwisho wa siku anaweza akaparalyze akashindwa kutembea.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo tutamsaidia ili damu kusapoti damu izunguke mwili mzima. Hiyo damu kwa sababu alikuwa amekunjamana, kwa hiyo damu imeshindwa kusafiri kwenda sehemu nyingine.
Sawa. Kusafiri.
Kwa hiyo tutamsaidia, tutampa dawa ambazo zitakuwa na supply damu kwenda sehemu zote.
Okay.
Kwa hiyo hizo dawa zote zipo na naweza nikamsaidia akawa sawa.
Okay. Okay. Tunashukuru kwa huduma yako, lakini ingekuwa vizuri tutambuane kidogo.
Kufahamiana nako ni kuzuri. Mimi kwa majina naitwa Mtabibu ambaye nahusika na masuala ya madawa, Alamano Titus Makoga, mzaliwa wa Iringa, lakini nimekuja katika haya mazingira kwa ajili ya kutafuta maisha.
Unaitwa ndio. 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 Okay.
Kwa hiyo mwenzangu, karibu.
Sawa sawa. Kwa majina ninaitwa Mr. Mahela. Huyu ndo mjomba wa huyu hapa.
Asante.
Huyu ni binti yangu Justa, huyu ni mke wangu.
Asante.
Kwa hiyo tumekumbwa na hii kadhia, ila tunashukuru kwa msaada wako.
Poleni sana. Poleni sana.
Asante.
Muombe Mungu, nadhani mambo yatakuwa vizuri, mtoto atakuwa vizuri.
Sawa, asante.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante sana mama.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Haya, asante.
Baba toka.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Toka baba, namfuata mke.
Uingi humu.
Naingia humo ndani mke wangu kwa namfuata mke wangu.
Mwijukuru wangu alinkai? Mwijukuru wangu alinkai? Aliyo mu hospitali ululu nduanga. Tafute. Nimekwambia mtafute. Wewe unamkumbatia mke wako. Utaniona. Mtafute. Si mtoto wako. Mjukuu wangu ananipenda, ananipa chakula. Lenyewe linahangaika huko na bamtete hospitali alikubi mwaisile mwazikile mwe noge.
Sasa mbona unanishikia panga baba?
Ogyo muingi nuratamu.
Sasa ngoja baba nikwambie. Hata na mimi mke wangu amenichukiza.
Kwa nini usikie?
Baba, mbona unanishikia panga baba?
Kwa nini usikie?
Unamaanisha nini lakini?
Mtafute. Na ugamete ujyo muingi. Ninakuomba Mungu wa miungu usaidie huyo mjukuu wangu kutoka hospitali. Mungu unisikie, unihurumie. Na mwanangu mbadilishe nia zake ya kwamba huyu mwanamke hatufai kabisa katika ukoo huu.
Wewe unanitambua? Unanielewa? Hivi unanifahamu vizuri? Unajua ninakotokea? Unajua mimi nimetoka wapi na kuuliza? Unanifahamu mimi ni wa wapi? Kwetu unapafahamu. Lakini wewe naona ulinidandia tu. Ulifanya usichokijua. Sasa naona umenitibua. Nimeishaingia katika ulimwengu huu. Njoo huku.
Umekuwaje mke wangu? Umekuwaje lakini niachie. Kumbe wewe ni mnyama eti. Niachie basi.
Hivi hukulitambua hilo? Naona unataka kunitawala. Sasa utaweza, bora ukubaliane na mimi masharti yangu. Ulivyokuwa unajipendekeza unanipeleka kule hotelini. Eti we dada mzuri. Hii ndo ruka yangu.
Ushindwe kwa jina la Yesu.
Huu ndo utawala wangu. Hiki ndo kinanifanya nifanye ninavyotaka.
Kwa jina la Yesu.
Sawa mme wangu, wewe si mme.
Ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu.
Sawa mme wangu. Unakubaliana nami? Eh?
Ushindwe, ushindwe.
Kwa sawa. Unaenda wapi?
Tulikuwa tunapambana na nini baba?
Si hapo.
Mbona hakuna kitu baba, vipi?
Hizi ni roho za kuzimu. Yuko wapi? Mashetani matupu. Unasikia lakini? Sasa hilo ndio la kuwafundisha nyinyi vijana, msiokota okote. Ulikuwa unalinga, unatufukuza nyumbani, mnakula vizuri, sisi tunashinda huku. Sasa vipi unalia nini? Ukitaka kuingia nyumbani, umlete mjukuu wangu, nimuone hapa hapa.
Ninajua kwa hali ya kawaida sasa hivi angalau unaweza ukawa unajihisi vizuri. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni okay. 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 Sasa nahisi mazingira unayoona na jinsi tunavyokuwa tunafanya, ninaomba kwamba ujihisi vizuri. Sawa?
Ndio.
Kweli.
Kwanza isingekuwa ni wewe anko, sijui kama ningekuwa na pumzi tena.
Ndio. Hiyo naomba usiwaze tena. Nasikia eh? Usiwaze basi mwanangu. Haya yameshakuwa mapito. Sawa eh?
Kwako nakupenda mimi peke yako, ndo nakunywesha na mimi ya kwangu sasa.
Na nyie hamnywi kwani?
Si
Mimi nishapona.
Si tutakunywa, wewe si mgonjwa.
tutakunywa, si tutakunywa. Anko wako na mwenyewe anajipendekeza sana.
Eh? Kwa hiyo ameona wivu.
Eh.
Ameona wivu.
Mnaoneana gere eti.
Eh. Wow.
Asante anko. Kwanza
Ndio.
tarehe ya leo mimi sikutegemea kufika kwenye tarehe ya leo kabisa.
Ndio.
Maana kule nilipozikwa sikuona mtu wa kunisaidia kabisa.
Ndio.
Waifu wako na wewe pia asante. Kwa sababu msingekuwa nyie pia ningekuwa nimeshafariki.
Ni kweli lakini anko, nasikia ninaomba usiendelee kuwa na mawazo hayo. Sawa eh?
Mawazo sina, ila ninachosemea sasa hivi natoa shukrani kwenu.
Ndio. Eti.
Asanteni, asanteni, yani asanteni. Na sijui katika maisha yangu nitakuja kusimuliaje.
Sawa, anko, haya ni madogo, sawa eh? Sasa cha kufanya kuna surprise. Nasikia eh? Kuna surprise.
Surprise.
Angalau tubadilishe mazingira kidogo, tutembee tembee, sawa eh?
Alafu wewe unachangamka.
Nasikia eh?
Mara changamka.
Unacheza tu unafurahi.
Sasa sikia, ngoja nikwambie. Yaani kwa hali ya kawaida ninaomba maisha sasa yabadilike. Sahau yote yaliyopita na sahau kila kitu. Na ninachokuahidi, ninatakiwa ni kutoka katika mazingira haya angalau uende kuburudika kidogo. Sawa?
Utajisikia
Ila na saizi naburudika.
Eh.
Laiti ningekuwa nyumbani anko.
Ndio, eh.
Juisi sipati, chakula huli, kuvaa utavaa.
Ndio. Eh. Basi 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 basi. Nakumbuka. Basi ninaomba tusikumbushe mengine. Yaani usianze kutuonyesha vidonda, sawa eh?
Aya, acha, nimeshakwambia usio unayakumbuka.
Sawa eh? Sawa eh?
Si ndio?
Tayakumbuka yani.
Usio nakumbuka. Sasa hivi umeingia maisha mapya.
Aya, kunywa basi. Kunywa basi. Sawa eh? Haya. Basi kuna watu wengine na wenyewe wakiangalia wanawapa wengine wanakuwa na gere. Basi.
Sio hapo.
Eh.
Anti naye huyo.
Hapo sasa.
Eh.
Hey.
Unagele.
Sio gele. Sio gele bwana.
Sawa eh? Mimi ninamshukuru Mungu kwamba tuwe na amani, tuishi kwa pamoja na yani tukae karibu. Sawa? Angu usiwe na wasi. Ninaomba ujihisi faraja katika moyo wako.
Yaani sina wasi, nina faraja, nina amani.
Eti? Eh.
Yaani sina la kuongea.
Eti? Eti?
Yaani sina la kuongezea zaidi ya shukrani.
Eti?
Ila mimi namhurumia babu.
Eti?
Yaani babu aliko huko sijui.
Ndiyo.
Na babu ndo alikuwa mlezi wangu kabisa mkubwa. Sijui yani.
Sasa unasikia? Unasikia anko? Mungu anatenda miujiza. Na babu itafika hatua mambo yanaenda sawa. Sawa eh? Usiwe na hofu juu ya babu eh? Sawa eh?
Nawapenda sana mke wako, wewe pia.
Eti.
Yaani mko vizuri.
Basi usiwaze. Sawa eh? Sawa. Mimi sasa nawaacha eh?
Unaenda?
Ngoja niende nijiandae alafu nitoke.
Sawa mama.
Sawa eh?
Si ngoja nikae na huyu mgonjwa niwe namwangalia.
Nashukuru. Haya haya, mtunze vizuri huyu.
Hayo.
Sawa.
Shemeji.
Hivi unaenda wapi? Ninakuuliza unaenda wapi?
Shemeji, mbona umekuwa mkali hivi?
Yaani ngoja nikwambie. Ninaomba sitaki kukuona katika macho yangu.
Shemeji, naomba usiwe mkali. Usiwe mkali kwanza shemeji. Yaani huu mguu unavyoniona nimekuja hapa shemeji. Hata na mimi nashangaa, yani sielewi. Yaani kiasi, ngoja nikwambie, kiasi kwamba yani mke wangu amepotea kimiujiza miujiza.
Auelewi nini?
Yaani sielewi kinachoendelea. Unavyoniona, yani kichwa changu yani hakijatulia.
Sasa ngoja nikuulize. Ili ulikuwa ujitambui kwamba wewe una nafasi katika jamii ya kumlea mwanao? Na kuuliza ulikuwa utambui kwamba kuna nafasi ya kumlea mwanao? Mtoto wa dada yangu marehemu unamtendea unyama, unashindwa kuonyesha fadhila. Kwani ulikuwa unaishi naye vipi? Mpaka mara dada yangu anafariki, ilikuwa ni kwamba wewe umeishi naye katika maisha mazuri. Alafu damu yako unaichezea chezea, mnazika. Nimeenda hospitalini, kuna mtu yeyote ametoka nyumbani kwenu kuja kuangalia?
Shemeji, kwanza ndo maana mimi nakuomba msamaha.
Msamaha gani?
Hilo nisamee.
Wa kumtesa mwanangu?
Nisamee shemeji.
Wa kumtesa mwanangu?
Ngoja nikwambie, unavyoniona hata na mimi kichwa changu hakijatulia vizuri.
Ngoja nikwambie.
Nina mawazo chungu mzima. Yaani shemeji, sina la kuongea.
Yaani iko hivi. Sijataka kukuvunjia heshima ya kupeleka katika vyombo vya sheria. Yule mtoto ana haki yule. Sio mtoto wa kupelekwa kila siku anateremka sijui ziwani kutafuta samaki, mara aende kuanika dagaa, mara aende kufanya nini, mara mtu azikwe. Kwani mna unyama nyie? Yale yote uliyoyatenda kwa mwanangu yanatosha. Sitaki kuona.
Shemeji, kwanza naomba unisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe shemeji.
Nikusamee nini? Wewe kama baba anayejitambua ulikuwa unatakiwa utambue thamani yako kwa mwanao. Ile ni damu yako ile. Naomba unisikilize. Nilikuwa ninaenda katika shughuli zangu. Sitaki uingize mguu humu ndani. Na hizo umenisikia? Brother.
Ngoja nikwambie.
Ngoja nikwambie. Wewe ni shemeji yangu. Ila kwa yale uliyokuwa unayafanya umenivunjia heshima. Yule ni mtoto wa dada yangu marehemu. Usingemfanyia unyama. Usingemtendea hivyo. Unasikia? Usingemtendea unyama. Unanifadhaisha mimi. Mtoto anashinda ziwani, anabeba samaki, sijui anaanika dagaa, anafanya nini? Wewe unachekelea.
Basi shemeji, basi shemeji.
Sitaki kuona nyumbani kwangu. Ondoka!
Haya, lakini shemeji, naomba uniache. Mambo yangu yakiwa vizuri, tutakuja kuongea. Tutaliongelea hilo. Najua litakuwa vizuri tu. Naomba unielewe shemeji.
Yaani ngoja nikwambie, yani ni kitu ambacho unataka utathmini. Na mimi naomba uniache, nitafakari, niangalie kama umejirudi, kama mambo yatakuwa sawa, basi mimi yule sio mwanangu. Kusema kwamba ninamzaa mwenyewe, ni mwanao. Nilikuwa ninaenda kwenye shughuli zangu. Ninaomba usiingie ndani.
Haya bwana.
Hello mke wangu.
Wow.
Kumbe uko sebuleni?
Karibu mume wangu.
Asante.
Kabla sijakupokea, nimekuja na unga.
Ndio.
Yaani mume wangu umefanya la maana.
Ndio. Kweli eh?
Yaani ungeleta unga tofauti na huu hapa, yaani ndani tusingeelewana kabisa.
Ninajua kilicho bora kwako. Ulishawahi kuona ninafanya makosa?
Hapana mume wangu, ndio maana nakupendaga.
Eti? Eti?
Yaani unafanya kitu
Kwani ni unga gani huo?
Ah, nachaombea ameshafika.
huyu naye huyu napenda kujua sana eti
Hey, kwa nini nisijue?
Umeshinda salama lakini?
Niko salama.
Eti?
Hivi kwa nini anti anapendelea unga huu?
Eh.
huu hapa.
Eh.
Ah, anko, unajua mwanangu, jambo usilolijua ni kwamba
Sifa mojawapo ya mzazi aliye bora ni kuthamini familia yake, na familia nyingi zinafurahia maisha mazuri kwa kutumia Atadals unga. Unga bora na wenye virutubisho vya kutosha, wenye muonekano wa Super Sembe, Super Dona katika ujazo wa kilogramu 5 na kilogramu 25. Atadals unga ni unga bora wa kutengenezea ugali wa familia yako. Unapatikana katika maduka yetu yaliyopo Muleba mjini na karibu kiwandani kwetu Magata. Ujipatie Atadals unga.
Hakika Atadarisi Unga ndo habari ya mjini. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0752 066 308. Wakazi wa wilaya ya Muleba na mikoa yote Tanzania, Tadarsi Unga ndo chaguo bora la familia yako. Nyote mnakaribishwa.
Ninajua nimeshindwa kuleta kilogramu 25, ninajua kwamba unaweza ukala ukanenepeana hapo kwa ukaanza kuwa kama litukunyema hivi.
Na yeye asije akanenepa akanizidi mume wangu.
Wewe nakuzidi wapi na wewe?
Najua.
Unajua mimi kinachonifanya niwe hivi? Ni sababu.
Sembe.
Sembe hii kuna dona.
Iko vizuri.
Iko sawa.
Tamu.
Wewe ngoja nikuulize.
Na jioni yenyewe.
Sikia, ngoja nikwambie, ulishawahi kuja hapa kwa anko ukala ugali aueleweki eleweki?
Kumbe iko vizuri.
Iko vizuri.
Mimi nasikiaga matangazo yake, matangazo. Sijawahi kuionja ila sijioni naonja.
Aha.
Utapika wewe mwenyewe?
Napika mwenyewe.
Ah, na utaweza.
Naweza. Nafanya kazi kama kifaru.
Nani afanye?
Mimi hapa.
Ah, wapi? Sahau vile vya nyuma kule.
Ala. Asante anko.
Eti?
Asante sana mume wangu.
Najua ukipendacho.
Ah, da, nilikuwa nakupenda sana.
Eti? Kweli?
Sana bwana.
Asante. Nyie. Mmeshinda salama lakini.
Tuko salama sisi.
Hai.
Oh.
Ah. Hivi sio mwenyewe.
Yeye bwana, twende bwana.
Hapana, sio yeye. Sisi tukamwangalia tuliambiwa amezikwa. Wow.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima mimi nyie mpo.
Tupo. Oh, tumekumisi.
Mimi nimemisi pia.
Unaitwa nani hapa?
Ah, mbona huku kwenye jengo zuri?
Justa.
Umeleta na nani?
Hapo nimekuja na anko.
Ah, kwenye jumba zuri kweli. Sana hoteli eh?
Sana.
Hoteli makubwa hapa.
Ah, tuliambiwa kwamba umefariki hapa wamekuzika.
Zikwa.
Sasa imekuwaje kwaje mpaka ukafufuka?
Amna Amna kuzikwa, nilizikwa ila ndio hivyo sikufariki, niliokolewa tu. Nikatoka ndo nikatolewa nyumbani nikaja kwa mjomba.
Ila mjomba wako anakupenda
Sana. Mimi na mimi nampenda pia.
Yuko wapi mwenyewe?
Yuko huko ndani.
Ah, ila mshike vizuri.
Sana.
Sisi tunaenda, tulikuwa tunawahi sehemu.
Haya, asante, wasalimia nyumbani.
Salimia mjomba.
Poa, utarudi lini?
Haya, asante.
Haya.
Justa.
Yes.
Unafanya nini huko?
Hamna, nipo naangalia mazingira alafu nilikuwa na rafiki zangu hapa walikuwa wamekuja kuniangalia.
Kweli, basi njoo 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 tumalize tuondoke. Sio unapendelea kukaa nje. Njoo tu. Justa mwanangu. Unajua nimekuleta katika mazingira haya.
Suzana Hotel ni hoteli bora kabisa yenye mandhari mazuri ya kisasa na yenye mvuto. Inapatikana Muleba mjini, nyuma ya stendi kuu. Inatoa huduma mbalimbali kama vile vyumba vizuri kabisa vya kulala, chakula, vinywaji, huduma ya ukumbi wa mikutano, harusi, kitchen party, send off, sherehe mbalimbali na sehemu nzuri kabisa za kupumzika ukiwa na mwenza wako, ndugu, jamaa na rafiki. Kumbuka kuna parking nzuri na ya kisasa kabisa kwa ajili ya usafiri wako. Na unapokuwa kwenye hoteli hii, tunakuhakikishia usalama wako, mali zako kwa masaa 24. Wakazi wa wilaya ya Muleba na mikoa yote Tanzania, wasiliana nasi kwa simu namba 0622 96 24 51 ili upate huduma safi ndani ya Suzana Hoteli. Nyote mnakaribishwa.
Justa mwanangu, unatakiwa uburudike na achana na mawazo na changamoto ulizokutana nazo, sawa? Ili angalau uweze kubadilika kidogo. Ninakuomba kwamba usiwe na mawazo. Mimi nipo mjomba wako, na huyu yupo ambaye ni mke wa mjomba wako. Tupo kwa ajili yako, sawa? Ninaomba usiwe na wasiwasi juu ya maisha yako, kila kitu kitaenda sawa. Hata kama pametokea mawili matatu kwamba baba hajajitambua kutokana na haya yaliyokusibu, basi mimi ninaomba unipe nafasi, nitatenda haki kwa sababu wewe ni mtoto wa dada yangu, sawa?
Sawa.
Haya,
Halafu Justa, jitahidi kuwa huru ndani ya moyo wako.
Mimi niko huru.
Yaani jaribu kusahau yale ya nyuma uliyoyapata. Kwa sasa hivi jisikie huru. Utakachojisikia wewe ongea tu. Na hata kama mjomba wako hata kuwepo wewe usiniogope.
ndio maana nimekuleta katika mandhari safi ya Suzana Hotel.
Naelewa. Yaani iko safi.
Iko safi eh? Umepapenda eh? Aha. Na chaguo la kitu ambacho nimekuchagulia hiki kinaitwa Mari Juice. Mari? Mari? Hii ni juice ya asili inayotengenezewa hapa hapa Muleba. Kwa hiyo ni pendekezo la kinywaji chako leo.
Asante sana mjomba.
Eti iko vizuri hiyo.
Ngoja nikunyweshe eti.
Hiyo ni ladha ya Muleba sasa.
Asante.
Umeelewa eh? Usiwe unakaa vijijini vijijini, njoo katika mazingira kama haya. Hii ndo bidhaa ya Muleba. Hii inaitwa Mari Juice, sawa eh?
Asante mjomba. Nashukuru sana.
Asante. Tuko pamoja, yani
Yaani
Nimefurahia maisha haya eh.
usihangaike, sawa eh? Usihangaike, sawa?
Asante sana.
Mjomba yupo. Sawa eh? Haya, piga haraka tu tuelekee nyumbani, sawa eh? Haya. Kiwango. Hivyo.
Justa.
Vipi?
Justa. Yangu Justa.
Eti? Kweli? Hapa ndo Suzana Hotel. Kwa hiyo usiwe na shida, sawa eh?
Na siku nyingine utanileta hapa.
Haina shida.
Nitafurahi sana.
Twende.
Naona umebebelea majuisi vipi?
Hivi ni yeye unaangalia vibaya. Wewe.
Nipe tano basi.
Jamani Justa, na pia za masiku.
Nzuri.
Nakuona mambo sio mabaya Justa.
Sio mabaya.
Yaani na umependeza.
Umetoka tokaje nyumbani niambie?
Ha, nimetoka na mjomba.
We, anakupenda?
Mjomba, mjomba wako anakupenda Justa.
Sana.
Naona siku hizi umenawiri.
Jamani yangu yako anakupenda. Nakwambia.
Nimenawili, nimetoka kwenye mateso kule, nimefukiwa huko ndo nikatoka.
Yaani amependeza. Jamani. Jamani mama yako yule alikuwa kitete.
Kikomo tena.
Yaani yule ni hatari mimi. Namjua vizuri, niulizeni mimi.
Afadhali hata umependeza pendeza. Yaani.
Lakini saa hizi yuko kwa anko jamani, ananijali na anipenda na mimi nampenda pia.
Jamani, sasa umependeza. Na mimi naona
Naona umebebelea majuisi.
kwa mama yake angetoa wapi?
Ngoja niwaambieni kitu. Naiona hii juisi, mali juisi. Yaani nikwambie ndani ya Muleba mimi sijawahi kunywa juisi kama hii hapa.
Mimi naisikiaga unajua.
Yaani ni tamu.
Sasa mimi sijawahi kuonja.
Ladha yake ni nzuri mdomoni.
Mimi naisikiaga.
Jamani.
Mimi mwenyewe nasikia.
Wanaitangazaga kule maredioni.
Yaani iko vizuri. Wika ndo inawika kabisa.
Tuone, tuone, tuone.
Hebu iangalieni kwanza.
Oh wow.
Yaani iko vizuri.
Mali juice. Mimi sijawahi kunywa.
Mimi nasikiaga tu kwenye matangazo.
Oh, ushakunywa,
Hebu ngoja
Amna.
ushaonja.
niwaonyeshe kitu. Hii juisi ina ladha nzuri.
Acha wewe.
Jamani niwaambieni.
Wewe.
Nimepewa na anko huko lakini nendeni mkaonje, sawa eh?
Yaani nasikiaga kule kwenye redio.
Mkaonje. Jeni.
Maji.
Maji. Chukueni jamani.
Asante.
Asante jamani kwa kunisalimia, sio?
Jamani, asante.
Mzee, mjomba wangu ameteseka sana. Kweli kweli. Amenyanyasika. Mara afukiwe kwenye shimo, mara aende kusomba samaki ziwani, mara anike dagaa, shule aendi. Yaani ni kitu ambacho kiukweli kimenisononesha katika nafsi yangu.
Ndio maana imefika hatua najiuliza, au kwa sababu dada yangu alivyofariki basi hamna jingine? Nikashindwa kujua. Shemeji, unashindwa kutambua thamani ya damu yako. Kwa hiyo ndo maana jana kiukweli nilishindwa kujizuia kutokana na changamoto niliyokuwa nayo na mapito ambayo amepitia anko yangu huyu. Ila kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuyajenga sisi kama familia. Ndio maana nimekuletea mjukuu wako. Kikubwa sio kusema kwamba mimi ninakuwa na uzibe kwa ajili ya kukaa nimemkumbatia mjomba wangu huyu, kwamba kila wakati nikae naye. Ninatambua kwamba shemeji huyu ni mwanangu.
Ndio.
Ndio maana nimeamua nije kwa ajili ya kuangalia ni namna gani kwamba kwa kuwa kama mambo yameenda sawa basi aweze kurejea kwa baba, na wewe shemeji yangu muendelee na maisha. Ila mimi kikubwa ni hofu juu ya maisha ya mjomba wangu. Amenyanyasika sana. Kwa hiyo baba, tunaleta ombi kujua kwamba je, wewe mazingira unayonaje? Mjukuu wako huyu hapa anaweza kaendelea kukaa na nyie au wewe unaonaje baba?
Namuuliza mjukuu wangu, wewe unaonaje? Tukae pamoja na baba yako?
Mimi hapana. Ngoja kwanza nikae kwa mjomba, nitulie, labda ndo nitakuja kurudi huku, kwa sababu baba, nilikuwa nikitendewa maovu yote, lakini ulikuwa ukifumbia macho.
Nilikwambia usahau yote hayo, yasahau.
Uncle, listen, uncle.
Eti jaribu kusahau.
Listen, this is your daddy.
Yeah.
Do you know that? Sasa kama ni baba yako, you cannot blame so much. This is the time. Yataisha. Na baba mwenyewe sasa ameshakiri. Amesema kwamba sawa mwanangu, unatakiwa utambue hilo kwamba ni mapito yamepita. You have to understand this. This is your daddy, okay?
Yeah. Uncle, laiti ingekuwa ni wewe unatendewa hivyo, halafu narudishwa kwa familia ile ile.
Sasa naenda, unataka kwenda wapi? Uniache hapa hapa.
Msikilize baba. Msikilize baba.
Ulikuwa unaniletea chakula, unaniona, unanifulia nguo. Sasa nataka kwenda wapi? Na uache shule?
Msikilize babu. Mimi baba, mimi ninachokiomba,
Ndio.
ninaomba mfanye maamuzi. Kwa sababu kikubwa tunachokihitaji ni kwamba kujenga huyu mtoto.
Ndio.
Ameshakiri hapa, ameshaongea kwamba nisipokaa kwa mjomba, sijui nisipofanyaje, mimi sitaonekana ndani. Sasa mimi niende kumtafuta wapi? Kwa hiyo awe mtoto mtaani au chokola mtaani? Shemeji inaingia akilini. Shemeji yangu mimi nakuuliza, wewe ni mwanao, hii ni damu yako.
Kwa vile haya yameshapita, ngoja tuyaache yalivyo. Sawa mwanangu? Yameshaisha, naomba tusirudie ya nyuma. Sawa?
Sasa
Sawa mwanangu?
Wanasemaga kwamba yaliyopita sio ndwele, lakini
Sasa usianze kuleta ya nyuma, nisikilize mwanangu.
Naomba
mjomba, huwezi ukasahau hilo.
Naomba nisikilize.
Mimi nikiamliwa kukaa kwenye familia hii, niko lazima nitoke nikakae popote nisipopajua.
Sasa Na mimi uniache mjukuu wangu.
La kufanya nilikwambia yote, samehe na ujaribu kusahau, si ndio?
Anti, siwezi kuungana na baba katika familia hii tena kuishi naye.
Sasa mjukuu wangu, kama naona ni vigumu, nimuombe mjomba wako ukae kule, lakini uendelee na masomo.
Itakuwa sawa.
Wewe ni mtoto wangu, nilikuzaa. Si kwamba nilikuwa na makusudi kufanya hivyo. Nadhani nimeshakuelewesha mtoto wangu, kama unaelewa.
Naona wewe si mtoto wa kukosa kuelewa unachokiongea. Mimi kama mzazi wako nimeshakuomba msamaha. Naona na nalo ni jambo la busara kuona mzazi anakuomba msamaha wewe mtoto, na inabidi umsikilize. Naona wewe unaposema kwamba sitaki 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 kuishi na baba, haujaeleweka mtoto wangu.
Umesikia?
Ila yote hayo ni kwa yote niliyotendewa. Nisingetendewa hivyo, ningekuwa na raha basi ya kuishi na baba pia.
Na huyu ni mke wa mjomba wako. Ameshakuelezea mambo mengi sana. Unaona? Na wewe ukakiri kwa kinywa chako ukasema kwamba ni kweli. Ngoja niache tuyache yaliyopita, tugange yajayo.
Ajayo.
Wewe si ndio umetamka hivyo?
Sasa nikwambie, huyu mjukuu wangu ana mashaka.
Samahani baba.
Mimi na wewe kukaa humu, una mke, mimi sina mke. Sasa najua utakuja kuoa. Mambo yao hivyo hivyo.
Baba ngoja mimi nitulie kwanza.
Na ukimaliza kutulia.
Ngoja nitulie, na ikiwezekana jinsi ambavyo nimechoka. Sijui kama hilo jambo litaniingia kichwani.
Sawa.
Nimehangaika sana baba. Tena umenisaidia.
Shemeji, ninaomba tusifikie hapo sasa. Ninaona cha kufanya sasa.
Ndio.
Mimi nina ombi kwamba kwa kuwa babu ameridhia kwamba mjomba wangu awe nyumbani kwanza, au anaendelea na masomo yake, awe katika maangalizi, huyu atabadilika. Najua mtaendelea kuwa pamoja na mambo yataenda sawa.
Hamna shida, mimi nampenda, ni mtoto wangu kabisa. Nampenda sana.
Eti.
Na ndio maana nitangulia kusema kama mlinisikia nikasema kwamba jamani, lilikuwa si lengo langu mimi.
Sawa.
Unaona bwana.
Sasa wewe mjomba mta, utakuwa kwa wiki unamwachia anakuja kuniona.
Naam. Haina shida baba. Haina shida. Nasikia?
Na wewe mjukuu wangu vipi?
Mimi nitakuwa nakuja kukuona hata mara tatu.
Oh, asante asante.
Ila samahani, hilo lisiwakwaze sana. Nadhani labda kama ni wewe, sio rahisi, kidonda mtoto alichonacho kinaweza kufutika haraka. La kufanya mimi nitakaa naye karibu, niwe mtu wa kukaa na mfariji ili awe mwepesi wa kusahau aliyoyakumba.
Asante sana.
Sawa sawa.
Basi.
Ya.
Umesikia uamuzi wa babu? Haya, sasa nenda kama ni kujiandaa kwa sababu uniform hukuwa nazo huko, baadhi ya daftari zako hukuwa nazo, basi andaa.
Hivyo tutasaidiana tu, baadhi mimi nitaleta vingine.
Eti basi haina shida. Basi nenda jiandae kidogo kwanza. Sawa? Eh?